Na mtazamaji wa Stein TV, tuko katika maeneo ya Bukoba Manispaa. Ikumbuke leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, fainali ya CRDB kati ya Yanga na Azam. Tumekuja kujua mengi kutokana na maoni ya mashabiki kuhusiana na mchezo huo. Nizungumze na shabiki wa kwanza, yeye hawezi kutuambia ni shabiki wa timu gani na ni upi. Bana, mambo vipi? Shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Azam, mshabiki wa Azam.
Azam. Azam tumeona mlimaliza nafasi ya pili, leo hii mnaenda kukutana na mpinzani wenu ambaye mlikuwa mkikimbiza naye katika msimu wa NBC Premier League. Mtazamo wako ni upi?
Hii mtazamo wangu unaoona kwa timu ya Azam, iona quality nzuri, wachezaji wazuri, ukiangalia kina Faisali, kina mimi naona Azam anaenda kushinda.
Unaona Azam anaenda kushinda na mpinzani wako yuko vizuri, amejipanga.
Najua ila naona Azam wana kikosi kizuri, timu nzuri, bora zaidi, kwa hiyo naona anaenda kushinda katika mchezo wa leo.
Unaona anaenda kushinda katika mchezo wa leo. Ni mchezaji gani ambaye unaamini huenda akakupa matokeo katika mchezo huu?
Kuna Kipre Junior, kuna Faisal Salum, kuna Jibril Sila, wapo wengi tu.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Remigius Mlokozi.
Lemijusi. Niende kwa shabiki mwingine. Wewe alikuwa ni shabiki wa kikosi cha Azam FC, lakini pia niende kupiga story ya shabiki mwingine. Bana, mambo vipi? Unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Kwa majina naitwa Raimu Hamidu Kamgisha, ni shabiki wa Young Africa.
Wa Yanga. Tumeona mmemgaragaza sana mpinzani wako Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo hii hapa aliyekuwa akiwakimbiza aliyeshika nafasi ya pili, unaenda kucheza naye klabu bingwa. Haya, leo unakutana naye ndani ya fainali kabisa. Naye kajipanga na umejipanga. Mtazamo wako ni upi?
Mtazamo wangu ni kwa timu yangu Young Africans lazima ishinde mchezo wa leo kwa sababu hatuwezi kufungwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo matumaini yangu ni Yanga leo lazima tushinde.
Aziz Ki kamnyang'anya Faisali tonge la nyama mdomoni. Leo hii wameenda kukutana wote. Hivi unajua ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea?
Tathmini ya wachezaji hao wawili wote wana fomu nzuri, lakini kuna mtu bora na bora zaidi. Kwa hiyo Aziz Ki ni bora zaidi kwa Faisali. Kwa hiyo kulingana na mechi ya leo, moja kwa moja namweka Aziz Ki anaenda kutufungia goli la kwanza.
Asante sana. Unaitwa nani?
Kwa Rahim Kamgisha.
Huyo ni Elhim Kamgisha ambaye ni shabiki wa Yanga, ameweza kuzungumzia. Lakini pia baada ya kuweza kuzungumza na shabiki wa Yanga, niende kwa shabiki mwingine, hawezi kutuambia yeye ni nani, lakini pia mchango wake ni upi katika mchezo wa leo. Bana, mambo vipi?
Poa.
So nani na ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Shabiki wa Yanga na wengi wananifahamu kwa jina la Derrick Yanga hapa
Derrick Yanga. Bila shaka una chembe za Uyanga ndani yake.
sana blaza.
Fainali Yanga na Azam, na msimu kesho mnaenda kushiriki klabu bingwa. Hivi unajua ni kitu gani kitatokea katika uwanja wa Sheikh Abeid Amani Karume Zanzibar?
Nafikiri kwanza hii ni game ambayo ni kubwa hapa kwa siku ya leo kwa sababu timu mbili za heavyweight zinazoenda kucheza Champions zinakutana. Kwa hiyo nahisi kila kocha atataka kuprove ana kitu gani kwa timu yake. Nafikiri utakuwa mchezo mzuri, lakini nafikiri tutashinda.
Mtashinda. Kitu gani ambacho kinakusababisha mpaka useme unafikiri mtashinda? Yaani unafikiri au una uhakika?
So nafikiri ila tutashinda kwa sababu kutokana na ubora wa wachezaji tulionao. Kuna mtu mzima pale Stephane Aziz Ki, top scorer, kuna Djigui Diarra pale, Nyando huyu maridadi kabisa. Kwa hiyo sio ni wasiwasi kuhusu Azam FC leo.
Huo ni wasiwasi. Kwa hiyo moja kwa moja unategemea matokeo ya matokeo moja kwa moja kwamba unachukua hilo kombe.
Yeah, ndio.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa.
Na mtazamaji wa Stein TV, nilikuwa nao mashabiki kadha wa kadha, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Yanga, lakini pia mashabiki wa kabumbu wa hapa Tanzania. Wameweza kutoa mchango wao kuhusiana na fainali hii ambayo itaenda kuchezwa hivi punde. Mimi naitwa Jonas Nixon na hii ni Stein TV. Lakini pia mtazamaji, usisahau kwenda katika ukurasa wetu wa Facebook, Instagram na YouTube ukaandika Stein TV, utaweza kujua habari nyingi sana za kijamii, za kimichezo pamoja na za kiburudani. Je, wewe kama mtazamaji wa Stein TV, yapi matarajio yako kuelekea mchezo huu wa leo, fainali ya Yanga na Azam CRDB? Je, na kuachia harama ya kuuliza hapo.